Ambao sisi viongozi wa sasa wanawake ndiyo role model wetu, na tukikaa nao bungeni walikuwa wanatupa ujasiri, wanatuongoza na kutuambia tusikatishwe tamaa na maneno ya kutaka kuturudisha nyuma. Mwanamke ukiwa kiongozi utaambiwa umelala na wanaume wote, lakini Mama Anna Abdallah anasema pambana, msijali hayo maneno yapo, kwa sababu hawataki kuona wanawake wakishika nafasi za uongozi. Mama yangu Anna Abdallah, nakushukuru sana kwa kunijenga, kwa kunikuza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nihitimishe kwa kutoa rai kwa wanawake na wanaume wa Tanzania wote tuwe mabalozi wa kubadili mitazamo yetu ili kuhakikisha kuwa wanawake na wanaume wanashiriki na kunufaika na maendeleo ya nchi yetu kwa usawa, kwa kutekeleza azma ya kufikia uchumi wa kati kwa kuongozwa na viwanda.
Ndugu washiriki, kuhusu haki ya kushiriki kwenye siasa. Kuhusu haki ya kushiriki kwenye siasa kama wapiga kura au wagombea wa nafasi mbalimbali, jitihada zinaonekana ingawa zinasuasua sana. Hadi leo kwa ngazi ya ubunge toka mfumo wa chama kimoja, kama isingekuwa kipengele cha viti maalum, bunge letu lingekuwa na wastani wa wanawake wa bunge asilimia 6 mpaka 7 tu. Toka uhuru mpaka leo hii wanawake, kama isingekuwa hivi vya upendeleo viti maalum, tungekuwa asilimia 6. Kwa hiyo hii ni idadi ndogo mno ya kutia aibu kwa nchi kama yetu. Kwa hiyo kama upendeleo tumepata asilimia 6 si haba, asilimia 30 ndio hiyo tuliyopata upendeleo, asilimia 30 watakuwa wanawake. Sipendi kutumia neno hata upendeleo, naona kama ni kudhalilishana. Tafsiri yake ni kuwa sisi bado tunatoa ndoto ya usawa wa kweli kwenye mambo ya siasa. Tanzania ni ndoto. Hawa walioko kwenye viti maalum wanaogopa hata kuingia kwenye kugombea kule. Sasa hii ni kitu gani? Mimi nasema ni ndoto. Kwa hiyo hatuwezi kujidai kwamba tuna usawa wa kijinsia kama hatuwezi kuchaguliwa na kuchagulika na watu ambao wanatupa demokrasia. Hatuna hicho. Ni sawa sawa tu hata kama tunagombea wenyewe huko wenyewe wenyewe kwa wenyewe, lakini hii bado huo sio ukombozi wa mwanamke. Ukombozi wa mwanamke ni kukubalika na watu walio wengi, na unapowatumikia ujue unatumikia walio wengi. Kwa hiyo mimi bado swala hili ni tatizo kwetu. Kwa hiyo tujisifie na asilimia 6 wala sio hiyo 36, sababu 30 itakuwepo tu, hata isipokuwepo itakuwepo tu, lakini 6 hii inaweza ikashuka ikawa 0. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tunalizungumza hili kwa kuangalia miaka tuliyofikia 25 baada ya Beijing, bado tuna asilimia 6. Na sababu ziko wapi? Taifa hili wanawake tuko zaidi ya asilimia 51. Na kama kuna watu wanakwenda kujiandikisha kupiga kura ni wanawake. Kwa wingi wanajiandikisha. Kina mama oye! Hata juzi kurekebisha daftari waliokwenda sana walikuwa wanawake. Na hata siku ya kupiga kura wanaopiga sana ni wanawake. Sasa kulikoni sasa? Kulikoni? Mimi naelewa vyama vyetu vya kisiasa vingi ama vyote vinaendeshwa na kina baba. Sasa mnapofika kuteua majina, wakimwangalia mwanamke wanaona huyu bwana atatufanya tushindwe. Nilikwenda siku moja nchi moja ya wapi, ya Botswana. Tulikuwa tunaenda kuwauliza kwa nini hamwachagui wanawake, wanasema bwana, sisi tunaona hawa watafanya chama chetu kishindwe. Kwa taarifa yenu, hapa Tanzania mahali walipomweka mwanamke kugombea hatujashindwa hivyo. Hatujashindwa. Bahati mbaya sikuja na data zile. Vyama vyote walipoweka wanawake kugombea walishinda kwa asilimia kubwa zaidi kuliko walikogombea wanaume. Kina mama oye! Sasa mbona mnaogopa kivuli chenu wenyewe? Mnakiogopa kivuli ya kina mama.
Na anayefanya kampeni ya hawa watu kupita ni nyinyi wenyewe. Mara mmevaa magauni mnanengua huko, mnaimba kabisa, mnaimbia watu wengine, mnaimba sana na kupika chakula na kupeleka vyakula huko kusudi wapite. Kwa nini nyinyi hamjipendi? Kina mama oye! Jamani, huu ni unyonge. Huu ni unyonge kabisa, ni unyonge. Hakuna mwanamke kama serious anasimama atashindwa, hakuna. Kwa sababu wanawake waliowatangulia kwenye majimbo wamefanya kazi nzuri. Wamefanya kazi nzuri. Wengine hawako hapa ninaofahamu. Mheshimiwa Jenista Mhagama aligombea viti maalum mara moja akiwa kule Songea, na mimi nilikuwa mkuu wa mkoa pale. Baadaye alimuondoa mtu aliyekuwa na fedha na sifa na heshima na nini. Alikuwa mtoto anapita chini chini hivi, anaogopa huko anaogopa, lakini akasema naenda hivyo hivyo. Leo hii nani kamtoa Jenista kule? Hivyo hivyo kuna wanawake wengi ambao walikuwa wabunge wa majimbo wamefanya kazi nzuri. Hata mimi nilifanya nzuri. Serious. Hata mimi nilifanya nzuri, lakini niliona niamue kuacha kwa sababu nilikuwa tayari miaka 40 humo ndani. Unakuwa kama kikwazo na wewe. Kwa hiyo ndio maana niliondoka, lakini ningeweza kuendelea mpaka kesho. Kwa hiyo jamani, nilikwenda na nikafanya kazi nzuri, na hakika kwa jina langu wamepitisha watu wengi, wamepita ubunge. Wanasema naomba kama alivyo anafanya Anna Makinda kule. Na ndivyo kina dada nani, dada Anna Abdalla alikuwa Lulindi, dada Mongera alikuwa Ukerewe. Na sio siri, sisi wote tulianzia vitu vinavyoita kama maalum maalum, lakini tuliondoka tukaenda kusudi tuache nafasi kwa vijana wadogo waingie katika hivi 30, alafu sisi wazee twende huko. Na mama oye, tofauti ya wakati huu na kipindi chetu sisi na cha kina mama marehemu Sofia Kawawa, wanawake walikuwa wanapigana vita ya usawa wa kijinsia kwa upendo hasa. Sasa hivi kuna ubinafsi, kuna ubinafsi mwingi, ubinafsi uko mwingi, na mkifanya ubinafsi hatuwezi.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.